Hamjasikia mimi nimesimama kutusi watu.
Nakwambia guys, majamaa wameanza kutense watu kama kina Moses Masika Wetangula kwamba no, hatutaendelea kuwa na vita kati yetu sisi wenyewe kwa wenyewe upande wa Western Region. Chenye tunafaa kufanya ni kuja pamoja na kumake sure huyu William Ruto ambaye alituchokoza kama members of parliament kwamba tunabribiwa, tumuonyeshe 2027. Unaona watu wangu, and that's why Moses Masika Wetangula aliamua kukataa ama aliamua kureject ombi la William Samoei Arap Ruto ili kumerge UDA and Ford Kenya Party. And Mudavadi akawa mjinga akamerge his party and baadaye akaamua kuuzia President William Ruto ANC party. Unaona watu wangu? So now Wetangula alikuwa upande wa Trans Nzoia County akaamua kuomba msamaha. First of all alianza na vijana huku akitarget kuomba governor Natembeya. Juu ameona pia hapana, tumewaste upande wa Western kuingia kwa serikali ya William Ruto na kuna kitu imekuwa ikifanyika. Unaona watu wangu, kabla tuendelee, ensure my like na nasema thanks for a great support. Kama jana Rigathi Gachagua alikuwa anasema yeye anaenda kuvie presidential seat in 2027 na hii imeanza kupeana tumbo joto kwa watu kama kina Wetangula. Hebu tusikize Rigathi Gachagua kisha tusikize Wetangula jinsi ambavyo ameamua kudump President William Samoei Arap Ruto.
Nimekuja kuomba baraka kutoka nyumbani. Nimekuja kuomba baraka kutoka nyumbani. Nĩmwandathimĩra gĩtĩ kĩu. Nĩmwandathima. Ndienjaria gĩtĩ kĩa president. Na hiyo kiti ya rais nitatafuta, nitaleta nyumbani. Harambee! Wangapi wananipa baraka nikapigania kiti ya rais, kiti ya rais? Andũ a mũciĩ, nĩ mwandathimĩra gĩtĩ kĩu, nĩ mwandathima, nĩ mwahe rũtha nyumagare gwa kacini citũ Ikamba-inĩ, kwa Baruhia, gwa Gĩthii, kwa Maathai, kwa Mijikenda, njokererie kura thurwo nduĩke president wa Kenya. Mimi naomba nyinyi, kuna kazi mingi nilikuwa nimepanga hapa nimsaidie ya kuandika watoto kazi, mambo ya maji, huyu Kasongo akaharibu. Mimi naomba mtulie, ni mwaka moja unusu imebaki. Mimi nitarudi kwa kiti nikiwa rais, hiyo kazi nitakuja kumaliza vile nilikuwa nimepanga. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Msaliti aende asiende? Hata huyu seneta ni msaliti, ni msaliti. Seneta aende asiende? Atembee asitembee? Wapi gapi wanasema seneta ni one term, one term, one term, one term. Hata huyu mama county ni msaliti. Mukami ni msaliti. Wangapi wanasema Mukami aende, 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 aende? Harambee! Harambee! Ile makosa nilifanya ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika mtoni akaniambia nishuke, akasaliti sisi watu ya Mlima Kenya. Sasa nimeunda gari yetu, chama chetu kinaitwa nini? Kinaitwa nini? Nikisema DCP mnasema Sikiza Ground. DCP! DCP! Mimi naomba munichague rais kwa tikiti ya DCP. Mumekubali? Mimi naomba tuchague gavana kwa tikiti cha DCP. Mumekubali? Mimi naomba seneta wa DCP. Mumekubali? Mimi naomba mjumbe MP wa chama ya DCP. Mimi naomba MCA wetu wote sita kwa DCP. Harambee! Harambee! Mathira mumeamua bado amua? Mumeamua bado amua? Nĩmũtuĩte andũ aitũ? Nĩmũtuĩte andũ aitũ? Mũrĩ a DCP? Nyonia andũ a DCP, andũ a DCP, andũ a DCP. Harambee! Harambee! Nimeona huyu Ruto akisema ati amesoma sana, ati mimi bado soma. Ni kweli amesoma, ako na PhD ya uongo, si ndio?
Ako na master ya wizi, ako na bachelor's degree ya mauaji, ako na diploma ya corruption and mismanagement, si ndio? Harambee! Mathira hoye! Mathira hoye! Mathira hoye! Ninasikia hiyo mtoto nilimwambia mchague MP, alikuwa anasema ati nisikanyaga Karatina. Eh? Eh? Huyu kijana ni mtoto mdogo, hajui watu ya Mathira. Hapa ni boma ya Riggy G. Kweli ama uongo? Hii ni boma ya nani? Hii ni boma ya nani? Mimi nataka niwaambie Ruto, wacha kutumia hii kijana vibaya, kumpa pesa kidogo kidogo, kuja kuchoma maduka yetu, kuja kuvunja mabiashara. Si ndio alifanya? Si alileta wakora hapo akaharibu biashara watu ya Karatina? Na huyu kijana anapewa pesa na Ruto kuja kuharibu mali ya watu wetu. Na nyinyi ndio mlimchagua, na ndio mimi nilimwambia. Again nataka niseme poleni kwa kutupa nyinyi barabara. Niĩ mwanake ũcio ndiamũĩ, ndiamũĩ wega, ndiamenyaga nĩ kĩndũ kĩũru. Nĩ mwanjohera, nĩ mwanjohera, nĩ mwanjohera. Nĩ andũ aigana marauga nĩ mwohera Riggy G? Ya mwisho, ya mwisho, mimi nataka kuambia rais, mimi nataka kuambia rais, wacha kuita watu chini ya hema na kuwapatia pesa kunitukana. Wewe rais, kama ni mwanaume, kuja hapa Karatina utukane Riggy G hapa, si ndio?
Leo hii Trans Nzoia kuna fitina mingi, kuna matusi mengi, lakini mimi nimesema kwa ile nafasi mumenikuza mpaka mmenifikisha, itakuwa kujikosea heshima kuanza kubishana na kurushiana maneno na vijana. Tafadhali Trans Nzoia, tupunguze siasa ya matusi, tupunguze siasa ya kukoseana heshima, kwa sababu mimi nikija hapa Trans Nzoia na ninakuanga hapa mara mingi, hamjasikia mimi nimesimama kutusi watu. Mimi nikija hapa tunaongea mambo ya maendeleo, mambo ya kujenga urafiki, mambo ya kulinda chama chetu na umoja wa mseto wetu wa Kenya Kwanza. Ukisaidia mama, umesaidia familia. Baba akipata kitu atachelewa kuja nyumbani, lakini we mama ukipata kitu, mtoto atakula, baba atakula, familia itafurahi. Ndiyo mi napenda kwenda all over Kenya kwa miradi ya nyinyi akina mama.